Hesabu sura ya 22 mstari wa 7. Anasema wazee wa Moabu na wazee wa Midian wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikiria Balaamu. Na walipomfikiria, kipindi hicho wanamfikiria Balaamu, Balaamu alikuwa ni nabii wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda na ujira wa uganga, yani wakaenda na sadaka ili Balaamu awalaanie Israel. Maana sifa za yule nabii zilienda mpaka kwenye nchi za wengine kwamba yeyote ambaye nabii huyo wa Mungu anambariki atabarikiwa, na yeyote ambaye nabii wa Mungu anamlaani atalaaniwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila nabii wa uongo, kila nabii wa uongo, kila nabii wa uongo, hayupo hata mmoja wa ukweli atathubutu kufanya hivyo. Kila nabii wa uongo atataka kwako sadaka kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Kile ambacho kinaleta nguvu ya miujiza sio jina la Yesu, ni sadaka utakayotoa. Na atafundisha kwa habari ya nguvu ya sadaka, hatafundisha kwa habari ya nguvu ya jina la Yesu. Mimi sijali huyo nabii ana jina kubwa kiasi gani, alimradi anadai kwako sadaka. Anadai kwako sadaka. Ni Balaamu. Na wakati unajua Balaamu yeye hakuidai, aliletewa sadaka. Lakini alipoletewa sadaka ile mara ya kwanza, Balaamu alifanya kile ambacho kila nabii anatakiwa kufanya. Akaenda kwa Mungu, akaenda kuuliza. Akaambiwa na Mungu usiende nao. Aliporudi akasema Mungu ameniambia nisiende na nyie. Lile jibu unaweza kufikiri la kiroho, lile sio jibu la kiroho. Yeye alitakiwa tu kurudi na kusema kwamba kwa kweli siwezi kwenda na nyie, nendeni tu. Aliposema kwamba Mungu ameniambia nisiende na wewe, na ukifuatilia baadaye alichokuja kufanya, alichomaanisha ni kwamba kwa kweli nilikuwa niko tayari kuja, ila Mungu kanizuia. Isingekuwa Mungu, huu mzigo ningechukua huu, lakini Mungu amenizuia. Wakaenda wakaripoti kwa Balaki. Sasa sikia, katika zama zile mfalme kama Balaki pia katika nchi ya kwao alikuwa ni kiongozi wa kiroho wa dini yao. Kwa hiyo alienda lazima kupiga ramli, na ikaonekana kuna udhaifu kwa mtumishi huyu kwenye eneo la mzigo, wakaongeza mzigo. Kama walileta kwenye bahasha, sasa wakaleta kwenye briefcase. Kama walileta wekundu wa Msimbazi, wakaleta wakapanga dola kwenye briefcase. Alafu sasa wakasema msiende nyinyi wa cheo cha chini, tupeleke. Walienda, labda walienda tuma messenger, peleka katibu mkuu ofisi ya rais. Pambe mkuu akaenda na fedha. Akarudi kwa Mungu, akaenda kuuliza, Mungu, wamekuja tena, unaniruhusu niende? Mungu hakusikiliza tu maneno yake, aliona na moyo wake, akamwambia nenda. Tena ukiangalia vizuri akamwambia nenda basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kilichomvuruga huyu kaka ni nini? Ujira wa uganga, sadaka ambaye aliletewa ili aweze kufanya kile ambacho alipaswa kukifanya. Maandiko yako wazi, mmepewa bure, toeni bure. Yeyote yule kwa sababu yoyote ile atakayesema utoe sadaka, jua umekutana na nabii wa uongo. Haijalishi miujiza gani inafanyika kwenye hiyo huduma, ni nabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Yoshua sura ya 13 mstari wa 22. 13 mstari wa 22. Nabii wa Mungu anaishia, yani huduma yake inaishia hivi, inasikitisha sana. Anasema Balaamu naye, huyo mwana wa Beori, huyo mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria nabii wa Mungu anaishia kwenye uchawi. Chawi. Wana wa Israeli walimuua kwa upanga kati ya hao wengine waliowaua. Kwa kama Mungu alivyopambana na Balaamu kwa upanga wa wana wa Israeli, tuliona kwenye andiko lile la Ufunuo kwamba Yesu atapambana na Balaamu kwa upanga wa kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Balaamu naye huyo mwana wa Beori, huyo mchawi, wana wa Israeli walimuua kwa upanga kati ya hao wengine waliowaua. Joshua 24 mstari wa 9. Joshua 24 mstari wa 9. Ndipo Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu akainuka akapigana na Israel. Tena akatuma watu akamwita Balaamu mwana wa Beori aje awalaani. Kwa hiyo huyu Balaki mfalme wa nchi ya kigeni alimtumia nabii wa Mungu kwa ujira, kwa kumpa ujira wa waganga ili aje awalaani Israel. Manabii wengi wa uongo wanapenda sana kulaani. Kama wewe sio wa kanisa lao, utalaaniwa. Ukitoka kanisani kwao kwenda kwenye kanisa lingine, utalaaniwa. Manabii wa uongo wepesi sana kulaani. Wepesi sana kusema Mungu atakupiga. Wepesi sana kukuambia kwamba Mungu wangu atainuka na kupigana vita kinyume na. Ukishaona vitu hivyo, usitafute kumuuliza roho. Wazi wazi unamwona nabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Manabii wa uongo ni wepesi sana kulaani. Yesu alisema kupitia mtume Paulo kwenye kitabu cha Warumi 12, akasema kwamba msilaani, barikini. Afa akasema kwamba msishindane na mtu mbaya, ushindeni ubaya kwa wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema tusijilipize kisasi. Kisasi ni cha nani? Ni cha Bwana. Iko wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Balaki, adui wa Israel, akaajiri nabii wa Israel kuwalaani Israel kwa ajili yake. Na watu wa Israel walipigwa na Mungu kwa sababu ya siri aliyoivujisha Balaamu kwa Balaki. Akasema hawa kuwalaani haiwezekani. Ukitaka Mungu awapige, wagombanishe na Mungu wao. Tunawagombanishaje? We andaa tu sherehe, waalike kwenye hiyo sherehe, weka na pombe, afu weka wanawake wazuri ambao wako nusu uchi. Wakishalewa tu kidogo, wakishakunywa tu kidogo, wataanza kutembea na hao wanawake. Wakitembea na hao wanawake, alijua aliyeungwa na kahaba anakuwa ni mwili moja naye. Akishaanza kuwa na mahusiano ya kimapenzi na watu wanaoabudu miungu mingine, miili yao itaanza kupagawa na roho za Mungu mwingine. Zinaa ilitumika kwa ajili ya kugombanisha Waisraeli na Mungu wao, kama ambavyo leo zinaa ya kiroho inatumika kugombanisha kanisa na Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikie ndugu ambao unatumia mafuta, unatumia chumvi, unatumia maji, unakanyaga mafuta kwa ajili ya kupata nguvu za Mungu, unafanya zinaa ya kiroho. Zinaa ya kiroho. Yesu mume wako hatoshi, umeenda kwa mume mwingine anaitwa chumvi, umeenda kwa mume mwingine anaitwa maji, umeenda kwa mume mwingine anaitwa mafuta. Yesu mume wako wa kwanza hakutoshi. Huo ni ukahaba, huo ni umalaya, hiyo ni zinaa ya kiroho. Na ndicho kilichowaponza Israel. Balaamu alivujisha siri wagombanishe na Mungu wao kwa njia hii. Sikia neno la Bwana, tubu, toka, rudi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nehemia sura ya 13 mstari wa 2. Nehemia sura ya 13 mstari wa 2. Biblia inasema kwa sababu hawakuwalaki wana wa Israel kwa chakula na maji, bali walimwajiri Balaamu juu yao ili awalaani. Lakini Mungu aliigeuza ile laana kuwa baraka. Usiogope kulaaniwa na manabii, kwa sababu laana isiyo na sababu haimpati mtu. Na natamani sana mimi nilaaniwa na manabii, sababu anaponilaani Mungu anageuza ile laana kuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na naposema manabii namaanisha manabii wa uongo, sababu hamna nabii wa kweli atakaye laani. Hayupo. Hayupo nabii wa kweli atakaye laani. Hebu sasa nikuonyeshe kwenye maandiko wapi inayosema wazi kwamba huyu Balaamu alikuwa ni nabii, alafu tumalize. Petro wa pili. Leo muda umekimbia sana, sijui kwa nini. Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 15 hadi mstari wa 19.
Anasema wakiacha njia iliyonyooka. Na njia iliyonyooka jamani ni Yesu. Yeye ndo alisema mimi ndiyo njia. Na neno nafikiri pale la Kiswahili lililotumika ni ndiye. Ndiye. Na hilo neno ndiye maana yake hakuna njia nyingine. Yesu sio mmojawapo za njia. Yesu ndiye njia. Alisema I am the way, sio one of the ways. Mimi ndiye njia, sio mojawapo ya njia. Angekuwa mojawapo ya njia, nyingine ingekuwa chumvi, nyingine ingekuwa mafuta, maji, picha za watumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu alisema mimi ndiye njia, mimi ndiye kweli, mimi ndiye uzima. Kwa hiyo chochote kila aina, hakuna njia nyingine. Yesu ni Yesu, ni Yesu na Yesu pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wakiacha njia iliyonyooka, wakapotea wakiifuata njia ya Balaamu mwana wa Beori, aliyependa ujira wa udhalimu. Yaani ndio shida ilipo hapo. Yaani kinachovuruga watu ni mkwanja, kupenda utajiri na mali. Utajiri na mali sio mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alisema vizuri sana, tukiwa na chakula na mavazi tutaridhika navyo. Maana utaua pamoja na kuridhika, Bwana Yesu asifiwe sana, ni thawabu kubwa mno. Mtumishi wa Mungu Moses, shemeji yangu mama Moses, hata kama mazingira ya kufanya kazi hapa ni magumu vipi, msitoke nje ya njia. Msitoke nje ya njia, kaeni njia kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wala msione kwa mbona wengine ambao hawanyoshi mambo yao yanaendelea vizuri, nyie endeleeni kunyoosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Muwe na uhakika kwamba mtakuja kupata thawabu, kama sio katika maisha haya, yale yajayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumikeni kwa uaminifu. Tumikeni kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini alikaripiwa kwa uhalifu wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Punda asiyeweza kusema, akinena kwa sauti ya kibinadamu, aliuzuia wazimu wa nabii yule. Kwa hiyo Balaamu kumbe alikuwa ni nabii, lakini mambo alikuwa anayafanya ni uwazimu. Kuna manabii wazimu wengi siku hizi wanafanya vitu vile vile ambavyo alifanya Balaamu. Punda alikemea wenda wazimu wa nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bahati mbaya sana, bahati mbaya sana, Balaamu alikuwa amerudi nyuma mpaka alishindwa kushtuka, mpaka punda anaongea, hatambui tu kwamba Mungu anaongea naye. Hivi Chris, ukiwa na punda afu akaanza kukusemesha, si utakimbia wewe? Na Yesu ulio naye utatoka, utakimbia. Punda anaongea kwa sauti ya binadamu. Lakini bado punda aliongea kwa sauti ya binadamu na bado nabii akawa anajibishana naye. Hicho ndio kiwango ambacho alirudi nyuma huyu nabii anaitwa Balaamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Saa zingine hata sio, yani saa zingine sio punda. Yaani kuna dada moja pale nimeona amebeba mtoto mdogo. Yule mtoto mdogo akaanza kumsemesha mamake, anaweza akamweka pembeni. Hey, huyu mtoto anaongeaje hivi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Balaamu alisemeshwa na punda, akoshtuka, akawa anajibishana naye. Punda akamuuliza kwamba hivi hata siku moja toka umekuwa na mimi nimeshakufanyia hivi? Lilivyo lijinga hili Balaamu limerudi nyuma, likasema hata siku moja hujafanya hivi. Yaani mimi ningekuwa Balaamu, baba ningekimbia. Hey, punda anazungumza na mimi. Ina maana kwamba kile kinywa lazima kimefunguliwa na Mungu. Na kama nabii alikuwa anatakiwa kujua kwamba mpaka punda anasema kinywa kimefunguliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema kwamba msiposifu mawe haya yatafanya nini? Yatapiga kelele. Kama msipokubali kunyooka, Mungu atainua punda tu, wataongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hawa ni visima visivyo na maji na mawingu yachukuliwayo na tufani, ambao weusi wa giza ni akiba waliowekewa. Jamani, tutoke huku kwa sababu kuna akiba imewekwa mbele. Maana wakinena maneno makuu mno ya kiburi, manabii wengi wa uongo wana maneno ya kiburi. Kiburi. Huyu anayesema yeye amefanya nini? Kwani hata wewe umefanya nini? Kumbe ni wao ndio unafanya na sio Yesu, eh? Mtumishi wa Mungu mbilini. Eti kumbe ni wao ndio wanafanya na sio Yesu, eh? Maneno ya kiburi anasema hapa Biblia inasema maana wakinena maneno makuu mno ya kiburi kwa tamaa za mwili na kwa ufisadi huwahadaa watu walioanza kuwakimbia wale wanaoenenda katika udanganyifu.
Kwa sababu ameona wasipotumia hadaa wale watu watakimbia. Kwa hiyo wanatumia hadaa, wakiwaahidia uhuru, na wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapokuja kesho tutaangalia zaidi kuhusu manabii wa uongo, lakini kwa sura ya mbwa mwitu mkali. Maana Paulo aliwaita mbwa mwitu wakali, afu Yesu naye akawaita mbwa mwitu wakali. Lakini sasa kuna tabia za huyu mnyama anaitwa mbwa mwitu ambazo zitatusaidia kuendelea kuwaelewa hawa manabii wa uongo. Natamani kuendelea, lakini sasa hivi ni saa 12:15. Bado nasikia kama tumbo ni kama kiriba kinataka kipasuke, lakini ngoja niizuie. Tutazungumza kesho jioni tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Baba, katika jina la Yesu, asante tena kwa jinsi ambavyo umesema nasi jioni ya leo. Sio kwamba hatutambui kwamba katikati yetu, katika kanisa lako, katika mji wetu wa Dar es Salaam na katika nchi yetu ya Tanzania wako manabii, lakini pia tunafahamu kwamba wako wengi wa uongo. Na tunapolisema neno lako, tunatoa hadhari ili watu wawe na hadhari na huduma za uongo za manabii na kuzipokea huduma za kweli za kinabii ambazo zimetolewa na wewe kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke. Ile neno ambalo tumelisikia tena leo likapata nafasi ndani yetu, e Mungu, na likatusaidie kupambanua, kutofautisha kati ya kile kilicho halisi na kisicho halisi, kutofautisha manabii wa kweli na wale wa uongo. Libarikiwe jina lako e Bwana. Tunakurudishia sifa, tunakurudishia utukufu katika jina la Yesu aliye hai. Amen.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.